Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay. Wana Vumbua TV, karibuni sana katika habari hii ya leo. Habari ya leo tunaangalia yale yanayojiri na yale yanayotokea katika siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment Vumbua TV, na msomaji wenu naitwa FABIDIGO. Leo tunaleta tetesi ya kuiangalia klabu kuu ya Yanga Sport Club pale ambapo imepatwa na majeruhi wa maana ambaye anaitwa Haruna Niyonzima ambaye ndio kiungo tegemezi kwa Yanga Sport Club tangu aingie Yanga Sport Club kwa dirisha dogo. Katika habari hii tunaweza kusema Haruna Niyonzima ameumia jana wakati anacheza na Biashara United na kutolewa kwa machela nje ya uwanja, na isieleweke kwamba anacheza timu mechi ile ya Simba na Yanga dabi itakayochezwa tarehe 12 mwezi wa 7 2020 kombe la FA Cup la Azam, ambayo sasa anaonekana kwamba Haruna Niyonzima hayupo fiti kiafya. Hata kama atacheza siku hiyo atakuwa fiti kama vile anavyozoeleka. Hofu imetanda katika mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, maana ukianza kuangalia pale kwamba kiungo Haruna Niyonzima hata kuwepo na kiungo mshambuliaji Bernard Morrison akiwa na matatizo ya kugombana na viongozi. Hata kama atakuwepo, sijajua kama atacheza kama vile anavyocheza ili aweze kuisaidia Yanga. Lakini sisi Vumbua TV tukienda hadi kwenye klabu ya Yanga kuwauliza jinsi gani Haruna Niyonzima pengo lake litakavyozibwa au atakuwepo katika mechi hiyo ya watani, wakasema wenyewe sasa hivi hawafikirii mechi ya watani, maana bado sana, sababu wanafikiria mechi inayofuata ya katikati ya wiki ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa sasa hivi Azam jana imeshinda 7-0 na Singida United imepigwa na kuteremshwa daraja rasmi, lakini huku ikiwa nafasi ya pili Azam Sport Club ikiitoa Yanga Sport Club. Kwa Yanga wanacheza huku wakiwa na pressure kwamba wanaweza kushindwa kushiriki klabu bingwa mwaka kesho au shirikisho. Kwa staili hiyo Yanga Sport Club iko vibaya katika hatua hiyo, kwamba inaeleweka kwamba Yanga itataka kuilazimisha kuipiga Simba kwa mara nyingine tena kwa kutumia vitu vyovyote vile ili waweze kuipiga Simba wachukue kombe la FA Cup. Lakini kwa hapo sasa Yanga ipo na watani wao ambao ni Simba Sport Club katika siku hiyo. Sidhani kwamba Simba wataachia ili waweze kupigwa na Yanga, lakini Haruna Niyonzima amekuwa gumzo kwa mashabiki wa Yanga, na kwa shida hizo Yanga wanakuwa wajiamini amini kwamba ni yupi atakayewasaidia pale katika siku hiyo. Je, magoli yatakuwa 5-0 au wachezaji wale wa Yanga atafufuka waliobaki kwamba atacheza mpira wa kujidai? Ni hivyo, lakini mpira wa Simba na Yanga utabirikage kwamba labda timu fulani imekuwa na wachezaji dhaifu afu labda itaboronga. Hapana, tunachoangalia ni dakika 90. Katika dakika 90 hizo ndipo tutakapojua kuwa mpira wa Simba na Yanga umekuwaje. Sisi kama Vumbua TV kuanzia leo tunafuatia hiyo mechi ya dabi ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club bila kusita. Tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.